Naam, Kilimo Halisi tupo sokoni hapa ambapo yanafanyika manunuzi ya hoho.
Sama.
Sasa tupo na mkulima ambaye anahusika na kilimo cha hoho. Mheshimiwa, habari ya kazi?
Salama salama ndugu yangu.
Ndio, kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Alexi Martin.
Hongera kwa kuleta bidhaa sokoni, kwa sababu tumeambiwa kwamba nitakiwa tupate riziki kupitia mikono yetu. Ina maana unapata riziki kihalali kabisa. Hongera sana.
Sawa sawa ndugu.
Unawaambiaje watu wengine ambao wanakutizama hawafanyi shughuli zozote, lakini wanatakiwa wajishughulishe ili wapate riziki? Unawaambiaje wafanyeje ili waweze kuingia kwenye kilimo pia?
Kwa kweli mheshimiwa amejitahidi kuotesha otesha hoho.
Ndio.
Sawa na pilipili naona ni rahisi sana, alafu alichukua gharama kubwa sana.
Ndio.
Kwa kweli hata mimi mwenyewe hata bati zangu nimenunua kwa ajili ya hii kilimo ya pilipili.
Ya pilipili. Aise, hongera sana.
Ndio.
Lakini kingine ambacho nilikuwa nataka kufahamu, kuna changamoto gani kwenye kilimo cha pilipili hoho?
Ndio. Changamoto kubwa sana mheshimiwa, kweli changamoto kubwa ni sinyaa.
Ni sinyaa.
Sinyaa imenitesa sana.
Na hapa upo sokoni.
Ndio.
Hao wanunuzi wanaonunua hoho wanataka hoho iwe na sifa gani ili wainunue?
Iwe na kijani, iwe na kijani.
Iwe na kijani.
Ndio.
Naomba nionyeshe mfano wa hoho ambao unaizalisha wewe.
Mheshimiwa, ndio hii hapa mheshimiwa.
Hiyo ndo. I say, naona imejaa. I say hongera sana.
Asante.
Lakini kwa tatizo lako leo niambia la kausha, kuna mbegu hii hapa sina haijafunguliwa kabisa.
Ndio.
Hii ni mbegu sealed. Imeandikwa hapa Superberry F1, si ndio?
Ndio naitumiaga hii.
Ndio unaotesha?
Ndio naotesha.
I say hongera sana.
Asante ndugu.
Kwa sababu tunasema mara kwanza tulikuwa na mbegu za asili.
Ndio.
Kitu ambacho nitakiwa watu wakifahamu ni kitu kimoja. Kwa nini tunakuja kwenye mbegu za F1?
Ndio.
Kwamba kuna changamoto zimetokea mashambani.
Ndio.
Aidha umeotesha hoho au umeotesha nyanya inakuja kusinyaa. Kule kusinyaa ndo kunakupelekea kutafuta mbegu ambayo inaweza ikahimili, kwa sababu sio kila ugonjwa unaweza kutibika.
Sawa.
Mimi nikupongeze sana.
Ndio.
Lakini pia wakina mama mnaonunua hoho, naona wanaangalia.
Hawa ni wateja wangu, hawa ni wateja wangu.
Hao ni wateja, hao ndio ambao unauzia hao.
Ndio wateja wangu wakati nimetoka huko.
Mteja mmoja ambaye anataka kuzungumza ni nani? Mteja mmoja ambaye ugopi yuko wapi?
Yupo, wako tu wateja wangu hapo.
Huyu hapa.
Hata mama nani anaweza kuongea tu.
Au ogopi unaweza kuzungumza? Anaitwa mama nani?
Mama nani? Usiogope, usiogope, Mama Takrima.
Mama Takrima. Mama Takrima, hongera sana kwa kazi.
Usiogope.
Asante, nashukuru.
Wewe ni mnunuzi wa hoho pia.
Ndio.
Wewe sifa ya hoho ambayo unanunua unapenda iweje?
Napenda iwe na green, iwe na green, kijani ya kutosha.
Iwe na green? Ndio. Ndio. Okay. Lakini kwa hoho kama mtu anataka kuisafirisha, mnataka iwe na sifa zipi ili iweze kusafirishika kirahisi?
Natakiwa iwe na iwekwe vizuri, yaani staarabishwe.
Ndio. Okay. Lakini kingine kwa mtu mwingine ambaye anatizama hapa anataka kulima pilipili hoho, unahisi nitakiwa mwezi upi ndo awe anavuna hoho nyingi ili aweze kupata bei nzuri sokoni?
Masika, kipindi ya mvua.
Masika. Kipindi cha mvua kwa sababu
Sababu mazao ni mengi.
okay, ndo muda ambao hoho inafanya vizuri. Okay, lakini kwa saizi bei ya hoho ikoje sokoni?
Sasa hivi ni 50,000.
50,000 roba. Kwa hiyo unaniambia mtu akivuna roba 20 anapata milioni 1. Mtu akivuna roba 20 anapata milioni 1.
1,000,000.
Hapa hapa asubuhi akiondoka sasa anaondoka na milioni.
1,000,000.
Na mkopi.
Hakuna kukopa.
Ni keshi hapo hapo.
Keshi by cash.
Aisee, hongera sana.
Asante.